Mtazamaji, ni kwamba viongozi wa muungano wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Trans Nzoia wanalalamikia ongezeko la bei ya mafuta ambayo wanasema huenda ikawanyima riziki.
Na wahudumu wao wanasema kuongeza nauli kunawafanya wengi kuambulia kutembea badala ya kulipa zaidi. Collins Shitiabai anaarifu.
Rashid na Lulu pale studioni hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, asilimia kubwa ya wakazi wa eneo hili wanategemea biashara ya bodaboda ili kujikimu kimaisha, kwani kulingana na takwimu kutoka katika shirika la usalama wa barabara NTSA zinaonyesha kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia kuna zaidi ya bodaboda 65,000. Hiyo ni idadi kubwa, na wanabodaboda wanasema kwamba ongezeko la bei ya mafuta hivi majuzi imefanya baadhi ya wateja wao kutembea ili kuepuka gharama ya juu, kwani wengi wao pia wameongeza nauli kutokana na bei ya mafuta. Sasa wanaitaka serikali kuangazia hilo ili wasikose mkate. Lakini hapa niko na viongozi wa wanabodaboda. Je, wewe umeongeza nauli kiasi gani ndiposa imefanya wateja wako wasiweze kupanda bodaboda na kukukoseshea riziki?
Jina yangu ni Isaiah, na kufuatana na barabara chinzi tumeweza ongeza bei, wateja wengi tumeweza kuwapoteza kwa sababu ya bei ya mafuta, na imekuwa ni vigumu sana kwa sababu saizi maisha imekuwa ngumu zaidi, ndio inaendelea kukua ngumu sana.
Umeongeza nauli kwa asilimia ngapi kutokana na hiyo bei ya mafuta?
Kufuatana na hali vile iko mahali pa 50 inabidi tuende na 100, na wateja wengi saizi hata hawana pesa.
Sasa ukisema umepoteza wateja, je, wateja wamekuwa wakitegemea bodaboda ili kufika mahali wanaenda? Wateja wameamulia kufanya nini?
Wengine wameamua kutembea miguu na wengine yani maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu kwa sababu ya bei ya mafuta. Wengine wanatembea tu mguu.
Sawa. Wewe pia umepoteza wateja na umeongeza nauli kwa asilimia ngapi?
Yes, kwa majina yangu naitwa Peter Kuno Waka, mkaaji wa Trans Nzoia. Kwa kweli mafuta imekuwa kizingiti kwetu kwa sababu ukiweka mafuta mahali ungeenda na 100, sasa customer anakataa, anasema ako na kitu kama 70 80. So imekuwa ngumu kwetu, imebidi wana bodaboda tunapitia maisha magumu, na pia mambo ya mafuta hii vile imepanda imetupea kazi ngumu kabisa. Sasa hata vile ulikuwa unafanya kazi hapa awali imekuwa ngumu. Saa hii tumekaa tunaota jua tu juu mafuta imepanda. So please tunaomba Mungu kama anaweza saidia hii mafuta, angalie vile wanaweza kutusaidia.
Umesema kwamba umeongeza nauli imefika 70 80 na imeongezwa shilingi 9. Mbona msiongeze kama mlikuwa mnabeba watu kwa shilingi 50, mbona msiongeze hiyo shilingi 9 peke yake?
Hapo ni ngumu kwa sababu hatuwezi ongeza shilingi 9. Kama ulikuwa unatoka mali kama Full Gospel ama Gatua, ulikuwa unakujia 70. Na sasa ukiongeza shilingi 9 haitakusaidia kwa sababu ukikuja paka town ukirudi hiyo mafuta imeisha na haikusaidii. So imebidi tuongeze mafuta, kama ilikuwa 70 tumeongeza ikuwe 100, ndio at least tuone vile tunaweza saidika kama wana bodaboda.
Asante. Na mnasema mmeongeza kama ilikuwa 70 imefika 100. Je, amuoni kama pia mnaumiza abiria kwa sababu imeongezwa tu shilingi 9 peke yake?
Okay, kwa shilingi 9 ndiyo imeongezwa, lakini hiyo pesa ni mingi sana. Hata kama umeongeza kama shilingi 1 ama 2, hiyo pesa iko juu sana. Sisi tukiongeza hiyo pesa, kwa sababu utaongeza shilingi 9, labda unatoka hapo unaenda Kibomet kwa shilingi 50, alafu uendee tena shilingi 60, itawezekana? 100 itakuwa sawa. Mimi nilikuwa naomba tu serikali hii mafuta yetu ya Lodwar, tulisikia kwamba mafuta tumepata mafuta yenye tunatumia zaidi ya miaka 100. So hii hata hii vita ya Ukraine inge tu affect tukiwa na mafuta yetu hapa nyumbani. Tuoshe tu, tutafute tu vile serikali tusaidia hii mafuta ikuwe inaoshewa tu hapa Kenya na sisi tutumie mafuta yetu hapa hivi.
Okay. Asante. Ni baadhi ya wahudumu wa bodaboda ambao wanasema kwamba kuongezwa kwa bei ya mafuta katika taifa hili pia limewaathiri pakubwa, kwani nimekuwa nikizungumza na baadhi yao wanasema kwamba wamekuwa wakikutana na wateja ambao walikuwa wanawabeba wakati fulani, lakini wateja hao wameambulia kutembea mwendo mrefu ili kufika katika nafasi zao za kazi. Sasa wanaitaka serikali kuangalia mbinu ya kupunguza bei ya mafuta ndiposa waendelee kupata faida. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid na Lulu.